Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz ni kama vile ameamua siku ya leo kuweza kutoa ya moyoni na ameamua kumfundisha D Voice na kumkumbusha namna ambavyo mkataba wake unasoma, lakini pia ameweza kueleza na kuzungumza taratibu na sheria ambazo zilizopo ndani ya record label yake ya WCB Wasafi. Tunafahamu D Voice ameweza kufanya kolabo kubwa sana na msanii Marioo. Marioo ameweza kumshirikisha msanii D Voice na wamefanya ngoma kali sana, ngoma inaitwa Watu, na ngoma hiyo tumeweza kuona kipande ambacho D Voice ameweza kukiimba ndicho kipande ambacho watu wengi sana au wadada wale wanene wamekipenda, kwa sababu D Voice alikuwa anasifia wanawake wanene, yeye hapendi sana wadada wembamba, jambo ambalo limesababisha wadada ambao ni wanene basi wakawa wamependa sana hiyo verse ambayo D Voice aliweza kuimba. Sasa Diamond Platnumz hajapendezwa na kitendo cha D Voice ambacho aliweza kukifanya, na tunafahamu taratibu na kanuni ambazo zipo katika record label ya WCB Wasafi ipo hivi: msanii ukishajiunga na record label ya WCB bwana, hauruhusiwi wala hautakiwi kufanya kolabo ya nje bila kushirikisha management yako. Sasa Diamond Platnumz ni kama vile amemkumbusha D Voice na kumpa onyo kali, kwa sababu unaambiwa D Voice aliamua kufanya maamuzi ya kufanya kolabo na Marioo, hajawaambia management yake wala hajatoa taarifa yoyote. Wamekuja kushangaa tu D Voice tayari kashafanya ngoma. Ni kama vile D Voice uhuru umezidi baada tu ya kuona hakuna mpinzani katika ile record label, amebaki tu yeye na Zuchu. Hakuna msanii mwingine yeyote ambaye yupo katika record label ile ya WCB Wasafi kwa sasa hivi. Hakuna competition kubwa, labda Diamond aamue kusajili wasanii wengine. Lakini pia licha ya kwamba Diamond ameweza kumuonya D Voice kwamba hatakiwi kabisa kuweza kufanya collab na wasanii wa nje bila kutoa taarifa katika media yake, basi tunafahamu bifu zito lililopo kati ya Diamond pamoja na Marioo. Tunakumbuka kuna kipindi ambacho Diamond alizungumza, aliwahi kumfuata Marioo na kumuomba aingie katika record label yake ya WCB Wasafi, lakini Marioo ni kama vile hakupenda kujiunga wala hakutaka kujiunga katika record label ya Diamond na kumkatalia Diamond ombi lake. Sasa bifu lilianzia pale, na ndio maana unaona Marioo ni msanii mkubwa, lakini hajawahi kufanya collab na Diamond Platnumz, na huku ukiangalia Diamond ni msanii mkubwa pia. Nitakwenda kukusomea ujumbe ambao Diamond Platnumz aliweza kuandika katika peji yake ya Instagram kupitia Insta story akiwa anamkumbusha D Voice majukumu yake, lakini pia anamkumbusha D Voice awe anapitia sana ule mkataba na kuangalia ni masharti gani ambayo hatakiwi kabisa kuyafanya anapokuwa msanii wa record label ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz ameweza kuandika katika Insta story yake, ameweza kuandika ujumbe hapo akasema, D Voice mdogo wangu, naona kama unavunja makubaliano yetu. Mkataba unasemaje kwani? Hauruhusiwi kufanya kolabo yoyote bila ruhusa kwenye management. Mimi ni bosi wako, usinichukulie kama mshikaji tu, tusizoeane. Sawa, ni ngoma kali sana, ila huna ruhusa kufanya kolabo na msanii yeyote, sio Marioo tu, bila ruhusa. Kwenye hili utalipia faini au mfute huo wimbo. Diamond Platnumz ameweza kuonyesha msisitizo kwamba yeye ni bosi, yeye ni tajiri. D Voice hakutakiwa kumdharau. D Voice alitakiwa kukaa chini na kumwambia bosi, nimepata collab na Marioo, ili mradi Diamond aweze kumruhusu. Tunakumbuka hata kile kipindi, sio D Voice tu, tunakumbuka hata kile kipindi Harmonize alifanya collab na Burna Boy, na Harmonize anakuambia Diamond Platnumz alikasirika sana aliposikia kwamba Harmonize amefanya collab na Burna Boy bila ruhusa yoyote, na Harmonize kweli aliitwa ofisini na akagombezwa sana kwamba ni kitu ambacho kipo katika utaratibu. Unatakiwa ukitaka kufanya collab na msanii yoyote, kwa sababu wewe upo chini ya record label, uweze kutoa taarifa, na D Voice ndipo hapo alipokosea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu, andika neno subscribe chini ya video hii.